Chama cha ODM kimeisha, kama vile ambayo mliona Ford iliisha, ndivyo hivyo chama cha ODM kimeisha. Mzee wa kijiji, leo nataka kumwaga mambo kuhusu hii mama ambaye tunamuelewa vizuri, mama wa kusumbua kweli. Nataka kusema hivi kwa wale wanayenisikiliza na waambie wale wengine ambaye wajanisikia wasikie kwamba tunasikitika kwamba chama kiliokuwa kinatawala katika nchi, katika ulimwengu wa upinzani nchini Kenya, ambaye kilikuwa kinahesabika kama chama kikuu East and Central Africa, kimeisha. Chama ambaye ni cha ODM mwenyewe amekufa kifo ambaye akieleweka mpaka hadi wa leo, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kadanganywa kwamba amekufia India, wale walienda India kumuona na mambo ikaanza hapo. Ndugu yake mwenyewe Oburu akatuambia kwamba huyu mzee yuko hai na atarudi. Kumbe ilikuwa nia na madhumuni yake kumaliza ndugu yake na mpaka na chama yake. Siku ya leo mabaki ya chama ile ambayo ule alikuwa naongelelea chama na ule alikuwa anaaminika katika ulimwengu wa hiyo chama, amini usiamini, wamemtoa wakiwa wameshirikiana na mama mkorofi kweli kutoka Homa Bay, ule ukimbiza mpaka bwanake mwenyewe. Maajabu hayo. Nawaambia kwamba amini usiamini, chama cha ODM come 2027 haitafikisha wabunge 10. Hiyo na kuhakikishia ukweli, take that to the nearest bank. Na ndiposa kabla hata Raila hajaondoka, Mheshimiwa Kalonzo alikuwa ametuambia kwamba chama hiki kikiungana na chama cha UDA hakitaweza kusurvive na hata viongozi wenu wakisurvive. Na kwa kweli nimethibitisha ukweli, lisemalo lipo na kama lipo laja. Siku ya leo nimewatangazia rasmi kwamba chama cha ODM kimeisha. Kwa hivyo watu wale ambaye mko karibu, mjaribu kutoka tuweze kutafuta machama zingine zile ambaye atakayekaa na zile ambaye atakayefanya kazi nazo, kwa sababu hakuna siku mganga mkuu atakayeshirikiana pasta mguu injini na waendeshe mambo vizuri. Huwezi kuniambia chama cha ODM ambaye alikuwa anaongozwa na msemaji Bwana Sifuna itakubaliana na wafisadi wakuu wa nchi hii wale wanaoongozwa na Kasongo na wasonge mbele, hiyo itakuwa ngumu. Kwa hivyo ndiposa nimewaambia kwamba kwa ule ambaye yuko karibu na ule ana masikio ya kusikia na asikie. Hii ni unabii na mtaikumbuka miaka ijayo kwamba Ganga aliwaambia tarehe ya leo, siku ya leo, kwamba chama cha ODM kimeisha. Kama vile ambayo mliona Ford iliisha, ndivyo hivyo chama cha ODM kimeisha. Na wote ambaye amnafikiria kama ni uongo akae hapo atajionea. Mimi nawaambia hii ni jambo ambayo nimeionea kwa umbali na nimewaambia mtu jihadhari. Siku ya jana nilikuwa nimeona bwana mmoja ambaye alikuwa anasema kama anataka kusimama senator wa Nairobi. Akasema atasimama na yeye mwenyewe akichukua certificate Sifuna hatakuwa, ambaye sasa ni mbunge wa. Mimi nikauliza watu, je, comedian anaweza pewa kiti Nairobi? Iwe kama ni senator wa Nairobi na ni comedian, mtu wa comedy, mtu ambaye anaweza simama mbele ya watu wa nyambe ndio watu wacheke, itakuwa maajabu. Sasa kumbe yeye mwenyewe ni mpangilio ambao alikuwa anapanga State House ndio uweze kuhakikisha kwamba ameondoa Sifuna akishirikiana na hao walavi. Watu wanafikiria matumbo zao na wafikiria vile ambao anaweza kula wao wenyewe, wanyanyasa wananchi wa kawaida. Mheshimiwa Oburu, kitu ya kwanza uko pale kwa kinyume cha sheria, kwa sababu haungestahili kuwa pale baada ya ndugu yako kufa. Hii si kiti ya Odinga family, hii ni kiti ya ODM. Na hii kiti ya ODM ili uhakikishe ukweli, haungestahili kuwa baada ya kuingia umemaliza hata ndugu yako bado hajakatika kichwa.
Lakini wewe umeshasambaratisha chama chake. Ole wako, kwa sababu utaikumbuka siku ya leo, kwa maana spokesman wa chama umemtoa ukaenda kuweka mama mwingine anaitwa Catherine ambaye haelewi afanye nini, haelewi aanzie wapi, na hakuna chochote ambaye atakayesema. Ule ambaye alikuwa anazungumza mpaka unasikia ODM kama iko live ni Mheshimiwa Sifuna. Kwa hayo machache, na hakikishia ukweli, tuhakikishe ukweli kwamba tumeimulika kwa ukweli, tutafute machama tuweze kujoin, tuweze kutoka kwa hiyo kizungumkuti. Nikimaliza, Bwana Sifuna, wewe ni senator wa Nairobi, usije ukababaisha na hiyo mambo. Siku ya Jumapili, siku ile ambayo atakakuwa pale Kitengela, nataka tuwaonyeshe kwamba hao washenzi, hao walafi kwamba hakuna kitu wanajua, na tuibumbulishe mpaka tuhakikishe ukweli tumefagia wote. Hao wote ni walafi, watu ambaye wajielewi, na Mungu ametuonyesha kwa umbali kabla hajatukanyaga kabisa. Mungu atuwabariki na awape nguvu muweze kuelewa. Asanteni.